Mimi nataka ni address mambo mawili. Nataka nianze na maandamano. There are very genuine citizens, very genuine, who've showed up on the streets to fight for constitutionalism, to fight for the rule of law, to fight for accountability, to fight opulence, to fight impunity, and to fight arrogance from those that are in power. But there is a group of very useless, hypocritical opportunists whose core business is to commercialize activism. Na hii maneno imeendelea siku mingi na tumekuwa ni kama tumenyamazia. We mingle with these people on the streets, we understand the language they speak, we know who funds them, we know their agendas, and we know their interests. And that is a big problem. I have said it before and I will say it again. I will say it again. We have to fix the space of activism and the civic space in this country. We cannot have a few people, a cabal of a certain group of activists who pretend to love Kenya from the heart, who pretend to have the interests of the nation at heart, but their biggest interest is filling their pockets. They are busy day and night trying to solicit money from both the government and the opposition. They are also very busy trying to siphon money from donors, pretending that they are trying to save this country, but they are not interested. They are willing to bend to the whims and the wills of these donors, including promoting the LGBTQ nonsense. I do not have a problem with people who are born as LGBTQ because I know that is a thing, because science has proven that. But I have a problem with wannabe activists and wannabe LGBTQ members who ride on the platform of LGBTQ members to get funding to promote LGBTQ. Not because they are LGBTQ members themselves, but because ni pesa wanataka. That must be fixed. Kenya must be fixed. Hatuta fix Ruto na tuachwe na wakora fulani hapa ambao maono yao na matamanio yao ni kutengeneza pesa na maandamano. Hiyo hatutakubali. Nataka tusikizane. Some of these people are our acquaintances. They are not even our friends. We mingle with them on the streets. But we do not like what they are doing, and we must call it out. That behavior must be condemned by every sane Kenyan in Kenya. Wewe ukitokea maandamano leo hii kama vile sisi tunatokeaga, unaulizwa umelipwa ngapi? Unaambiwa nunua chai hapa, nunua soda hapa, wewe tutafutie ya hapa, tunajua mmelipwa. Imagine the pain in the genuine activists like myself kuitishwa pesa na kukuwa labeled as a commercial activist kwa sababu you cannot separate yourself from the rest mkipatana pale kwa maandamano. Out here kila mtu anaishi shughuli yake, lakini tukipatana pale kwa maandamano, differentiating yourself and distancing yourself from the commercial activist is almost impossible kwa sababu you have been united by one cause. But some people are not genuine in that cause. Mimi nimechoka kuombwa pesa, nimechoka kuitishwa pesa na nimechoka kuambiwa wewe tunakuona na hawa jamaa, kumaanisha wamekuchunia kitu fulani, wamekukatia kitu fulani. Na pia nimechoka kuona marafiki zangu wakilazimishwa kuwekwa kwa hiyo box ya commercial activism. Yaani marafiki zangu wanaambiwa hata nyinyi tunajua mko na kakitu kwa sababu mnazunguka na watu fulani. That ideology and that narrative must be countered. Wakenya wakiona watu wengine wameingia kwa maandamano na wakituona sisi tumeenda kwa maandamano wanasema tumelipwa. Sisi tumelipwa na nani? Yaani wewe pale nyumbani ukiingia kwa maandamano as a genuine active citizen unaambiwa umelipwa. Jameni, tutakubali hii ukora hadi lini? Na these few people ambao wanafanya hii ukora tunawajua. After getting that funding, hiyo pesa itumikagi kwa kazi ingine. Because kama ilikuwa pesa ya maandamano na maandamano imeisha, hatujaona watu wakitumia hii pesa kufanya civic education, kwa sababu maandamano ikiisha, where does the balance of the money go to? Hatujaona wakitumia hii pesa kwenda kuchanua vijana. Hata hii pesa hawajatumia hata kwenda kufungulia vijana biashara mbili tatu. What then is the use of those funds?
Ama zinangojaga wakati kuna maandamano, watokee maandamano wanunue placards na t-shirts? Bana, lazima tusemezane na tuambiane ukweli. These people must reform or shape out or ship out. Kwa sababu sisi hatutaharibiwa jina na watu kidogo. Vile mandugu zangu wa bodaboda wamekataa kuharibiwa jina na goons. Wakasema hao watu wanatembea kwa bodaboda sio wetu, ni watu wamelipwa na wako na agenda yao. Hata sisi kama genuine activists tumekataa. Tumesema sisi hatuko na hao ambao wamelipwa. Sisi hatuko kwa biashara. We are genuinely defending our country and our constitution. We must make that categorically clear. Na hao some of these commercial activists washaeka mpango ya June 25th. Vile wataonekana kwa makameras hapo na pressers na the families of the deceased heroes. Washatengeneza t-shirts na placards za hiyo mambo. Na sisi hatujasema mtu kupewa pesa ya kufacilitate demonstrations and civic engagements ni mbaya. But what do you do with that money beyond the protest? After protest zimeisha, how do you put that money into good use? Sisi tumesema hiyo ushenzi na hiyo unafiki lazima ikome. Washapanga vile June 25th wata overshadow kila mtu, waonekane wao ndio wamepanga maandamano ya June 25th kwa sababu sio anniversary. Kwao the idea is they want to sell to their donors and to appeal to their donors that si mnaona sisi tunatetea Kenya, si mnaona sisi tumesimama na wazazi na marafiki wa watu ambao mashujaa walikufa on June 25th. That is the idea. Is that the Kenya we want? Kenya ya hypocrisy, Kenya ya upuzi. Yaani kuwe activist na wanasiasa hakuna tofauti, wote ni wakora. Wacha niingie kwa jambo la pili.